Yes, bana, kwa mujibu wa gazeti mahususi kabisa la kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti limeweka wazi kuhusiana na namna ambavyo Prince Dube anaishi kifalme Dar es Salaam na kwamba klabu ya Young Africans imetenga kiasi cha karibu bilioni 1 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Dube anakuwa mali yao kuanzia msimu unaokuja 2024 2025. Karibu sana nikujuze kile ambacho kipo kumuhusu Prince Dube, nyota wa kikosi cha Azam FC akihusishwa na klabu ya wananchi Young Africans. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila shaka yoyote. Sasa lugha rahisi unaweza kutumia ni kwamba Prince Dube anaishi kama mfalme ndani ya ardhi ya jiji la Dar es Salaam. Pengine ukuwahi kufikiria kwenye maisha yako na yeye mwenyewe pia hajawahi kufikiria kwenye maisha yake ya soka angekumbana na kinachoendelea kwenye maisha ya sasa. Star huyo ambaye alivunja mkataba na Azam hivi karibuni, huku klabu hiyo ikimtaka kulipa dola 300,000, zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania, ingawa alitaka kuwalipa dola 200,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 510 na ushee wakamgomea. Striker huyo anahusishwa na klabu nne ambazo ni Simba EF, Al Hilal ya Sudan, Highlanders ya Zimbabwe. Lakini Mwanaspoti wenyewe wameripoti kwamba kuna vigogo wa soka kwa maana ya klabu ya Young Africans wameingilia dili hilo kimya kimya na wamesha seti mipango, mchezaji huyo akaingia laini na wameshaweka pia wazi kwamba wameshawaelewa, ndio maana mambo mengine yanaendelea kimya kimya baina ya Prince Dube na klabu ya wananchi Young Africans. Habari zinasema kwamba licha ya Simba na Al Hilal kupeleka ofa zilizowavutia Azam, lakini kuna watu wa karibu wa Yanga ambao ndio waliomwekea mchezaji huyo ulinzi mkali wa mabaunsa watatu ambao baadhi walionekana naye kwa Mkapa alivyokuja kucheki mechi ya Yanga dhidi ya Azam FC. Si Simba wala Al Hilal ambao wameshapata nafasi ya kuonana uso kwa uso na mchezaji huyo mpaka sasa na hawajui anapoishi jijini Dar es Salaam, kwani alisharudisha kila kitu cha Azam ambao wanasubiri chao kiingie kwenye akaunti kuvunja mkataba unaomalizika mwaka 2026. Na gazeti la Mwanaspoti lenyewe limeripoti kwa ukubwa likisema kwamba mabonsa hao wako watatu na ndio wanaoratibu taratibu na ratiba zake pia za kila siku kwa sasa, na haruhusiwi kufanya chochote bila wao kujua, na wanalinda makazi yake masaa 24 na kubadilishana, ikiwa ni maelekezo maalum ya vigogo wao wanayosapoti Young Africans ambao mpaka sasa haijajitokeza hadharani wala kupeleka ofa yoyote pale mitaa ya Chamazi. Hili ndilo ambalo linaendelea hivi sasa kuhusu dili la Prince Dube. Habari zinasema kwamba Yanga wamemwekea ulinzi huo sio kwa kuihofia Azam, bali hawataki Simba ipate upenyo wowote kuweza kumshawishi mchezaji huyo ambaye hivi karibuni aliweka wazi kwa marafiki zake wa karibu kwamba atacheza Msimbazi wala Hilal, kwani akili yake yote ipo mitaa ya Jangwani. Habari zinasema kwamba mbali na ulinzi huo, mchezaji huyo raia wa Zimbabwe amepewa gari ya kisasa aina ya Subaru Forester ambayo kwa makadirio ya kawaida thamani yake ni kama shilingi milioni 28 pamoja na dereva ambaye yeye ni Yanga kindakindaki, yani dereva ambaye anamwendesha Prince Dube unaambiwa bana ni Yanga kindakindaki. Pia Dube anaahidiwa mkataba mnono Jangwani wa miaka 2 ambao huenda ukaigharimu klabu hiyo zaidi ya shilingi bilioni 1 ukijumuisha dau la Azam la shilingi milioni 700 na la kwake ambalo alitapungua shilingi milioni 500. Lakini kwenye makazi mapya ya Dube ambayo ni maeneo ya Masaki amewekewa pia thamani mpya za ndani zinazogharimu shilingi milioni 30 na inasemekana zimetoka kwenye duka la mmoja wa wadhamini yao. Ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusu nyota Prince Dube na sakata lake linasomeka hivyo. Kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti la michezo hapa nyumbani Tanzania, wameandika pia kuhusiana na sakata hilo. Lakini Yanga ndio klabu pekee kwenye miaka ya hivi karibuni ambayo imenyakua wachezaji wakubwa wa Azam wakiwa na mikataba, ambapo awali walishai Kuchukua pia Sure Boy, lakini pia Gadiel Michael Mbaga Kamagi na nyota huyo hajacheza mechi ya Azam FC tangu Februari 19 Prince Dube alipoingia kipindi cha pili dhidi ya Tabora United. Msimu huu Dube amecheza mechi takriban 734 ndani ya kikosi cha Azam FC. Ili sakata umelichukulia vipi? Yanga wakitumia kiasi cha zaidi ya bilioni 1 kupata huduma ya Prince Dube, wakimpa ulinzi, gari na sehemu ambayo ni yeye kuweza kukaa. Hebu tupe comment yako chini hapo ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante, uwe na wakati mwema.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.